Walishambulia kwa mapanga, lakini kikubwa walitaka fedha na walikwenda akilini wakidhani kuna fedha zaidi ya zile milioni 6 walizoondoka nazo. Kwa hiyo na yeye nadhani kama nakumbuka vizuri alikataa kidogo, kwa hiyo walimjeruhi vibaya sana. So far nilikuwa najua ni sikio moja, na alipelekwa hospitali akarudi. Mimi mwenyewe nategemea kwenda jioni kumuona tena. Na rafiki yangu sijamuona bado, nataka nikamuona kwa sababu nimepelekwa hospitali, nilikuwa sina taarifa hiyo, nilikuwa nje kidogo ya wilaya. Sasa kuna jirani nimeambiwa alimsaidia, anafanya urandaji wa mbao. Kama nakumbuka vizuri, wale wengine watatu, wake jumla walikuwa wanne, wale watatu walikuwa wameshakimbia, na akawa amebaki huyo mmoja akiamini anaweza kupata pesa zaidi. Kwa hiyo yule jamaa anayeranda mbao akaingilia juu darini na kwenda kupambana naye, na walimjeruhi pia vibaya. Kwa hiyo polisi waliitwa na wakafanikiwa kumhoji, ndio wakapata majina yao wenzake watatu, na ikabainika pia wenzake ni wakazi wa Mwanga, na ziko taarifa hizo kwamba huyu ni mmoja wa wafungwa walioachiwa. Lakini naomba niwekee msisitizo hii, sisi kama wananchi na wengine kama viongozi wa serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, tunaona rais alikuwa sahihi kuwaachia wafungwa ambao wameonyesha tabia njema. Wengine sasa wana udanganyifu, wanaonyesha tabia njema then wanabadilika baadaye. Kwanza tunafuta kwa wakafanya hivyo, lakini kimsingi huyo mmoja baadaye alishafariki na wengine wale bado wanaendelea kutafutwa, na ni matumaini yetu wataweza kupatikana, maana ni wakazi wa Mwanga. Na kwa kweli nasikitisha, kwa sababu mimi tangu nimeteuliwa na takriban mwaka mmoja sijaona wala kusikia tukio la kijambazi, kwa maana la unyang'anyi ambalo limekuwa na madhara makubwa. Kumetokea mambo ya kujeruhiana watu, lakini mambo tu ya ugonjwa tu, wengine kwenye pombe, wengine kwenye kujuliana huko, lakini matukio yenyewe sio mengi. Kwa hiyo moja salama ninavyoifahamu mimi, lakini hii tukio limenishangaza kwa sababu watu wanatembea tu saa 9 5 usiku saa ngapi, huwa hakuna wasiwasi wa mambo ya kuvamiwa vamiwa au kuvamiwa majumbani hayapo. Lakini nadhani mfanyabiashara yule ambaye mimi pia namfahamu kwa karibu, ni mteja wake, na yeye anajishughulisha na kuuza mafriji, TV na furniture za nyumbani. Na ni muungwana sana, mtu rahimu, Muislamu safi, nampenda Mwenyezi Mungu sana. Lakini nadhani kuna kosa kidogo la yeye kuhifadhi kiasi kikubwa cha fedha nyumbani, na habari hizi zimetoka nje kwa watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo hatujui alijua kama ni kiasi gani, aidha kuna mtu ndani amefanya. Uchunguzi wa jeshi la polisi utatusaidia kuweza kujua habari hizi zilitokaje, nani anahusika, je, ni kazi ya ndani kwa maana ya inside job au ni vipi? Tutaweza kujua wakati uchunguzi ukiendelea. Habari iliambiwa ni kwamba yeye amewahi kupata kuitokea mafuriko miaka ya nyuma, labda hii ndio imewapa hayo mambo hayo au wavamizi. Haya mafuriko ninavyosikia yalipeperusha baadhi ya bidhaa zake. Kuna friji moja pia lilionekana na pesa na nini, kwa likaonekana limefunguka na pesa zilizomwagika kwenye mto ambao uko jirani yake. Kuna mto unapita jirani yake na daraja. Kwa watu tunaona wakapata idea kwamba huyu bwana huwa anatunza labda fedha, lakini ni kiasi kikubwa cha namna hiyo kwa kweli sijasikia popote, na sijui kama mwenyewe ataweza kusema kitu kama hicho. Nachojua ni kwa taarifa kutoka kwa jeshi la polisi ambalo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya naliongoza, ndivyo walivyonitaarifu, kwa sababu mwenyewe sikuwepo wakati wa tukio. Matukio ya ziada nilipata kutoka mwananchi wa jirani, kijana mmoja jirani, jina sijamweka kichwani, alijitolea kwa akili kwenda kumsaidia kupitia darini, lakini obviously wananchi wengine waliweza kusikia na kuleta msaada. Maana ya kwamba wanamjua muda mrefu, sina hakika, lakini inawezekana kwa sababu ni mtu hata ukiongea na watu wanaonifahamu fahamu, najua ukishakuwa tuna muda mrefu hapa, wananchi wa kawaida kabisa unaweza kuwa unaongea nao.
Ni kwamba inaonekana ni mtu anafahamika kwa matukio siku za nyuma. Sio ndio ilichangia kumpiga hivyo, lakini nadhani pia nacho kuona mtu kiasi cha kumkata sikio ni kitu kinaumiza roho. Kwa hiyo kulingana na akili ya mwananchi na moyo wa mwananchi,